Ni asante, kumbe wewe ni chonjo. Najua kulinda mama. Bwana asifiwe. Amen. Unajua mtu anaitwa Kaburani. Kaburani. Mmemsahau. Eh? Aliaga. E, nini ilifanyika? Mm. Kwa nini walimaliza Kaburani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa lihitaji liwe na moyo wa wivu, si ndio? Na nyinyi watoto unaona huyo Saimo hana wivu na amejaa upendo. Hata anaweza toa kile chenye yuko nacho akupe, ufikiria amebaki na kingine, kumbe hakuna. Lakini kama huyu mama alikuwa katika region, ombeni, maana Mungu anasikia huzuni. Na kwa nini imeuliza Kaburani? Ombea hawa mama.
Amen.
Chenye kilitendeka kwa Kaburani kilitendekea mmoja wa na si hapo, kitatoka ba not here.
Wow. Mbali.
Pray with them, na mimi nitaomba na nyinyi.
Amen.
Simesikia? Simameni na yeye. Bwana anawapenda.
Amen.
Bwana anawajua.
Amen.
Iko kitu moja cha binti wako kilikuwa kinahuzunisha moyo wako, lakini leo ukiamini tutaomba na Mungu atakujibu.
Amen.
Si umeshika hicho kitu? Sitaweka hapo. Tukiomba tulikituminisha Bwana atakukumbuka.
Amen.
Sawa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka nimalize niombe, sitatabiri kila mtu maana nikianza tutalala hapo. Na mabwana za watu watamaliza pasta na mimi. Bibi za watu watamaliza watu. Hata mimi ni bibi ya mtu, mtu atanimaliza mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Walimtafuta Bwana kule, Bwana alitafuta ule upendo vile walimfuata kule jangwani. And then what happened, mtumishi wa Bwana? Katika Yeremia, maliza hapo.
Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana.
Nyinyi ni utakatifu. Hata Efeso ni utakatifu. Ndio maana Bwana anadai lile pendo la kwanza, pendo la uposo lisiondoke ndani mwenu, liendelee. Amen. Fululiza yote tu.
Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana.
Kwa nini walimula Kaburani? Hatia itakuwa juu yao. Alikuwa mtenda kazi mzuri. Iweni waangalifu. Yesu alisema, iweni waerevu kama watoto wa nyoka, iweni wapole kama hua. Roho ya huyo mama inalia, roho ya huyo mama inalia. Kazi yake ilikuwa haijaisha. Lindeni watumishi wa Bwana, msiungane na hayo makundi ambayo Bwana anazungumza, nanyi mtaona baraka ya Bwana. Pendo lenu likainuke zaidi. Nyinyi ni uzao mteule wa Israeli, na Bwana anasema atakaye mguza Israeli, yeye atamula huyo adui. Inua mkono wako. Adui ambao wamenikula akili na maisha yangu, Bwana, malizana nao, malizana nao. Rudia huo mstari wa mwisho.
Wote watakaomla watakuwa na hatia.
Inua mikono. Kila mdomo wa wachawi, wa wenye wivu unaojaribu kukula baraka zangu, mimi ni Israeli. Bwana, mule mule hao maadui Bwana wakule. Bwana aliwaambia Efeso, kwa sababu pendo lile la kwanza lilitoka ndani mwenu. Kumbuka mahali ulifika ukaanguka. Kumbuka mahali ulifika ukaanguka. Kumbuka haya kisha ukatubu. Kuna mambo mengine wakati upendo umetoka, you don't need to be quiet. Unahitaji ukumbuke, alafu utubu, na ukitubu ule upendo unarudi. Aliwaambia Waefeso wakumbuke mahali waliangukia, na hata wewe unajua wapi umeangukia. Pendo limerudi kuwa na kasoro. Bwana leo anakutabiria, Bwana anataka ukumbuke, utubu mahali uliangukia. Na kumbe wakati mtu anamwacha Mungu, anawacha upendo, anaitwa anguko. Ambia jirani yako, ukiwacha upendo unaitwa anguko.
Ukiacha upendo unaitwa anguko.
Oh yeah.
Oh yes.
Watu wanaona tunapita mrefu kama miti hivi, kumbe ni anguko linapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka. Kumbuka mahali ulianguka.
Yes.
Niko namaliza ujumbe huu, naomba roho yako iungane na yangu, maana sitafanya kazi ya bure. Nataka ukumbuke mahali ulianguka, mahali upendo uliondoka ukaenda. Usiitwe tena mwanguka. Bwana anakuhitaji. Jina la Bwana alibarikiwe.
Amen.
Yes, you are in the church. Hata kutoa unatoa, but uko somewhere kwa mwanguko. Amuka. Hata wenye wanaanguka wanaangukanga hata kwa matope, wanaamuka, wanapagusa matope, wanafua hiyo nguo na Bwana anawarudia. Kumbuka ni wapi ulianguka.
Yes.
Ewe mtoto wa Pastor Simon, Bwana anawapenda.
Yes. Amen.
Anahitaji hilo pendo mahali hapa.
Yes.
Alinituma na upendo wa ujumbe wa upendo.
Amen.
Huo ujumbe ndio unafungua milango yenu, unafungua mapato yenu. Mama mwenye unalia habari za shamba mahali hapa, hali yenye ulinyanyaswa itakuwa tena. Bwana anaenda kuonekania. Siwezi kusimamisha mtu mmoja mmoja maana ya masaa. Bwana atakujibu. Niwaambia, baada ya kukumbuka nini itafanyika, Pastor, maisha yako kwa Efeso. Namalizia, usiwe mwanguko. Efeso walikuwa kwa kanisa, kumbe walikuwa mianguko.
Yes.
Sababu Bwana alidai ule upendo.
Amen.
Unapokosa kutenda yale yanahitajika utende, ndio iitwe upendo.
Yes.
Wewe ni mwanguko mbele za Bwana, na ndio Bwana anakutafuta uanze utendaji, utendaji unaodhihirisha upendo, isionekane wewe ni mwanguko.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Wakati upendo umetoka ndani mwetu, wakati tumemwacha Bwana, sisi ni mianguko.
Yes. Amen. Amen.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Kumbuka ni wapi ulianguka, and then ukafanya nini? Ukatubu. Nani wanajua kutubu? Ah, bana bibola ni kweli mambo liko manaliga. Mama naliganira. Sina mwiziriza na mwiganire mwirwazi na bakora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi wote tunatenda dhambi, lakini mtu asiwahi kudanganya ati hakuna aliye mtakatifu. Saa hii sasa tunahubiri injili ya mwisho, tunataka watakatifu. Tunatafuta waliochujwa, watu waliooshwa na damu ya mwana kondoo, wenye mavazi yao ni meupe, hayana madoadoa. Hao ndio wataingia, ndio watakula matunda ya uzima. Lakini huko nje watabaki.
Umbwa, watabaki washerati, watabaki wasiokuwa na upendo, hawatakanyaga ndani.
Usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Usipotubu nitakuja. Unaweza kuwa unakaa tu kanisani, hiyo upendo ulienda. Iyo bora sana bande bora mbane fungu la 10. Pole. Kali bakute bora uziza bundu hosi tawe. Lazima urudishe upendo. Yes, imeenda wapi? Haleluya. Kali bakupambe, bakuvalishe gold zote. Lazima yale matendo ya kwanza yawe na wewe. Na kama kuna mahali mtu alikuangusha, maana kuna wenye wanaweza kuonea mbaya unapotenda matendo mazuri yanayoleta upendo mbele za Bwana. Wachana na maneno yao, wewe endelea na kazi yako, endelea na kazi yako mbele za Bwana. Na usipotubu, upendo ule wa kwanza urudi. Na inazungumza pendo la kanisa. Na hata wewe mwanamke, kama uko mahali hapa, uliwacha kupenda bwana yako upendo wa kwanza. Kama wewe mwanaume uko mahali hapa, uliwacha kupenda mwanaume wako, bwana bibi yako upendo wa kwanza, nenda urudishe. Lakini bibi, pendo linakosekanaga tu. Unaweza kumkataa tu sababu ya zinaa. Huku na huku, marinda kila mahali. Rinda ni langu na Bwana peke yake, ama tena la watu wote. Kwani hii ni umbwa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwani wewe ni mbwa ukunaza linda buli hapo buli hapo linda lifunabe. Isaya anasema umefunua marinda yao chini ya mialoni. Marinda ya watakatifu ni takatifu. Mwili wangu ni wa Bwana wangu pekee. Mimi mwenyewe ni madhabahu. Kitanda changu ni madhabahu. Kitanda cha ndoa ni madhabahu. Rinda langu bwana yangu peke yake ndiye anajua chini ya rinda yangu. Yesu imeenda wapi? Kaka mama kananisengenya hapa. Lakini akanisengenyi kwa njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Stima nayo shetani anasema ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pendo. Rudi kwa nyumba. Kama ile pendo hakuna, ile sio ndoa, hiyo ni uchafu unafanya. Hiyo pendo hakuna mpaka mtu anaangukia tu mwingine kama ng'ombe. Lakini wewe unafikiri mimi najua watoto wako hapa, najua vile naenda. Siwezi enda sana. Kwani wewe ni ng'ombe mundu akwiza sasa kuiwe uwezi. Kali mundu yakuyanza kuletera ebindu byosi muheta sasa. Mundu ukichobera ufungu linda lifunazi. Lindi ilyo usiukundule musaza obo. Kutoka asubuhi mpaka mgoroba. Uyang'ire naye mba. Zipu ya longi yako ni ya bibi yake peke yake. Nimetaja pia kwa upendo wa kimwili. Sitataja tu wa kanisa. Yes. Ambia jirani yako zipu ya longi ya bwana yangu ni yangu. Mwambie chini ya rinda yangu ni ya bwana yangu. Mwambie rinda yangu, chini ya rinda yangu ni ya bwana yangu. Very good. Tujishangilie wenyewe. Alafu hii rinda unakataa bwana wako achungulie chini, unapewa ingine unachungulia chini. Alafu unasema ni tabia mbaya. Nani kuambia bwana wako kuchungulia chini ya rinda yako ni tabia mbaya? Yeye achungulia asubuhi, jioni, mchana, kila saa. Simu niwache nitoke hapa mbele.
Kuanzia leo, zipu ya longi yetu ni ya bibi zetu ambao wafanye usherati.
Kufanya usherati hata usipofanya hivyo, nitakuja kwako, nitakiondoa kinara chako. Yes. Oh, nafikiri ukikufa tu wakuvalishe vizuri nguo nyeupe. Kuziza, kuzayo zayo ni barako muheyi. Barakwibeza lakini kumanyika kende kizaibu ndendama. Kwirwazi mako mazo kwazana kakumwembeza lakini lili kaba na kutama. Bakubiki kataji za yandi umorako sasa uziza nililinda lyafuna uliyapo. Usipotubu atakuja. Unaona hiki ni kinara. Kimebeba nini? Yes.
Na wewe ni taa. Kuna kinara Bwana amekuweka juu.
Yes.
Ndio uwe taa yenye inang'aa.
Yes.
Taa yenye inamulika.
Yes.
Ndio uache maneno mabaya.
Yes.
Ndio taa imulike.
Yes.
Ubaki juu ya kinara.
Yes.
Juu ya lampstand.
Yes. Riprititi
Kila kanisa liko juu ya kinara.
Sikitikiti kiriata seta.
Hata wewe kinara yako
Ritantasantasia.
unaweza imba mpaka maguru geremeza kumazi.
Ripila Lopritia leteria koyata.
Makonda geremeza kumazi nuimba.
Rikiriate.
Haleluya! Umewahi kuona ducks zikielea juu ya maji? Unaweza imba mpaka zielee.
Nimetumwa mahali hapa kuactivate vinara vyenu, kuimarisha vinara vyenu visije vikachukuliwa, na vinaimarishwa na ule upendo, vinaimarishwa na moyo wa upendo, vinaimarishwa na ule upendo wa uposo, upendo usiopungua.
Yes. Yes.
Kinara chako kitabaki.
Yes.
Kuna wale vinara vilienda, leo nimekuja kuwarudishia ujumbe niliowaletea.
Yes. Yes. Yes.
Vinara virudi,
Yes.
vinara virudi.
Yes. Kakateya. Rikiti plataisarkia.
Matapa elemaiskusite.
Malista maitakia. Mighty river siate.
Kanisa la leo sio kuimba na kuruka tu, sio kuvaa vitambaa vyeupe peke yake.
Mwingine naye ataanza kunijaji na kitambaa,
Maikantia letalia. Leta litaikirika.
mwingine atanijaji na nywele, ati hiyo si kitu mbele za Bwana.
Shashantesia. Shipra shiantaneskia.
Bwana anataka upendo, anataka kinara kibaki mahali pake.
Maana ukiangalia pale pa juu, Biblia inasema yule anenaye haya ni yule apitaye katikati ya vile vinara saba, apitaye katikati ya nini?
Yes. Yes. Yes.
Ya vile vinara saba.
Yes.
Lakini ikionekana wewe kinara kiliondolewa, atapita wapi? Ndiye apite kwako huyo Yesu anapita katikati ya vinara saba, na vinara saba ni makanisa saba. Wewe ni kanisa la Bwana, mwili wako ni kanisa la Bwana.
Wewe ni kinara cha Bwana. Wacha Bwana apite katikati yako.
Yes.
Rekebisha maneno yako, ondoa moyo wa chuki, leta upendo.
Yes. Yes. Yes.
Kinyume cha upendo ni chuki, na chuki ikikuweko, kinara inaondolewa.
Yes. Yeah.
Roho mbaya ikikuweko, kinara inaenda.
Rititia
Wewe ni pastor.
Rimaina.
Very good.
Maikiatea.
Kaa na yeye, usimwache.
Nirimistia.
Unaenda kuinua wachungaji 62 in 3 miaka 3 na 6 months if you pray. Bwana anakubariki.
Santa Amiana.
Yes. Wewe ni mtu inara, eh? Taa zitengenezeni, okoeni msafiri, angukaye majini na asife gizani. Taa
Lakini ametuweka tuwe warithi. Taa, nuru, msafiri asizame, okoeni maji. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutu. Giza, giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kudunia. Taa zetu na ziwake, nuru zenu tu. Safiri, msafiri Haleluya, taa zenu na ziwake. Oh. Ona. Na hii ni Israeli.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa kilio kitakuwa zaidi kwa ili pendo likumbushwe.
Amen.
Na hii Yerusalemu, pendo lile la mwisho liingie.
Amen.
Hawa ndio watavuta hawa zaidi.
Amen.
Kati hapa mbele kidogo kuna wale wa huko. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kinara. Nimekukujia na ujumbe wa kinara.
Yes.
Kinara kubaki mahali pake.
Yes.
Na chocheza kinara kibaki mahali pake. Chocheza kwa upendo. Chocheza kwa kazi ya Bwana. Chocheza kwa kumpenda Mungu na moyo wako na nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya maneno haya kinara kitachukuliwa. Na kama kilichukuliwa, nimekuambia kuanzia leo kirudi. Pewa! Kirudi! Rudi! Tusimame.
Nini noneski nini di manene nini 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 maina neska no de Ludi badaida riluski basia.
Nataka niombe. Kulingana na neno, kama una muda mfupi wa kuzungumza na Mungu, nataka mtu aimbe hapo kidogo. And then please, funika tu macho yako, nikupe dakika 2, si ndio? Kuzungumza kwa na Mungu, mwambie Baba, nataka urejesho upendo wangu wa kwanza, urejesho uposo wangu wa kwanza, mimi na wewe, ili kinara changu kibaki mahali pake, kinara changu kisichukuliwe. Funika macho yako napoimba, alafu zungumza na Mungu.
Haufananishwi. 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 Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi. Na kitu kingine. Haufananishwi.
Bwana anawapenda watoto wa Mungu. Tayarisha moyo wako unapoimba.
Haufananishwi. Haufananishwi. Wanawe ndani mwangu nikiwa nawe sitachelewa.
Bwana anawapenda.
Nataka niombe nawe, hata mwenye uko mwisho, maombi ya kuhu itakufikia.
Nisimame na machoni Bwana, simame machoni mara pangu imetosha Mtakatifu, imetosha Baba yangu, kuna mwingine anguye kama wewe.
Amini mahali ulipo, Bwana anakupenda.
Songeni madhabahuni muombewe. Nyenyekea tu.
Kwa watoto wangu we, alimaliza yote msalabani.
Tunaomba. Baba, ni asante kwa ajili ya watoto wako. Ili ni kanisa nalochunga mtoto wangu wa kiroho. Na kuita ewe Bwana wa mabwana. Nainua watoto hawa mikononi mwako pamoja na mchungaji wao, na wainua mikononi mwako. Ulinituma na ujumbe wa vinara, nami nimerudisha vile vinara mahali hapa. Naomba uwaguse, naomba uwaguse mahali walikuwa wamepitia, upendo wa kwanza ukaondoka. Kuanzia leo, Bwana wasamehe, Bwana wasamehe. Kuanzia leo, upendo ule wa kwanza urudi kwao. Kuanzia leo, wale vinara vilikuwa vimeondolewa, Roho leta juu yao, leta juu ya kanisa, leta hivyo vinara, leta mahali pake, leta.
Taika.
Imyeni jabutsum Bwana, kutana na mioyo yao. Kila mmoja ni wa thamani kwako. Watoto wako wanakuhitaji. Kuna wale vinara vilikuwa vimeondolewa. Kuanzia leo, Bwana unarudisha vinara mahala pa ule upendo. Bwana unarudisha, tawala maisha yao. Chochote kilicho kibaya kilikuwa kimewaandamia, leo ondoa kinara ndani mwao, ondoa longo longo longo, hiyo roho iondoa kinara mahali pake ndani yao, ng'oa longo, kila mmoja wao ninamwombea amani, ninamwombea upendo, maana wewe ni mwaminifu.
Kuita unanijibu maombi yangu. Mwaminifu, oh, mwaminifu, Baba mwaminifu.
Rafiki mwema, mwaminifu siku zote.
Mwaminifu, oh, mwaminifu, Baba mwaminifu.
Kuna wale ni wagonjwa, naombea magonjwa yao. Bwana waponye, Bwana waponye. Kuna wale wametabiri shida juu ya mtoto huyu, Bwana mguse, ubaya ondoa juu ya mtoto, ondoa, takasa mtoto kwa damu ya mwana kondoo.
Ibara cha Yesu iliyo
Abantu balayi bamenyaga abibazinyimbo zyokuyanziza moyo nokwizominyaga Mwami Yesu.
yali nenyuba
Mushibala Yesu abezanga mbasubwako omundu umoyo mulayi numulabu Yesu alamuwa itajiye. Bwana, naombea kanisa, naombea mchungaji, naombea wamama, naombea watoto. Baba, Baba, guza watoto hao, guza nyumba zao, guza maisha yao, fungua milango yao. Bwana tawala.
Abatahili kifa
Abagendanga Wa Eldoret kuna baraka mbele zako.
Amen.
But there is something ilikuwa inatampa, naona hata gari. Na si gari tu, Bwana anaenda kubariki zaidi.
Amen.
Lakini simama na Pastor Simon kwa ajili ya kuinua hii kingdom.
Amen.
Na utakaposimama na yeye kuna mambo mazuri makubwa mbele yako ambayo watu wataona, wataanza kusema majini na sio majini.
Amen.
Itakuwa ni baraka za Bwana.
Amen.
Roho wa Bwana fungua. Bwana mguse. Bwana mtendee. Kila mmoja aliye mahali hapa, nimemwombea baraka, nimemwombea amani. Kanisa hili lote, viongozi na mchungaji, nawaombea amani. Naitisha damu ya Yesu itakase kila mmoja kuanzia mbele hadi nyuma. Asante maana umewatendea. Jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Basi naombea wote mtoto wangu katika Bwana, naombea heri na baraka na vinara vyenu virudishwe, mkaone baraka za Bwana. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen. Keti chini kwa muda mchache. Keti chini kwa muda mchache. Kisha tuwaachilie. Waliopokea neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatende yaliyo mema. Baba akutane na mahitaji ya moyo wenu. Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote wote, kutoa kazi.